Ni mwendelezo wa ripoti za AyoTV kutokea mkoani Singida, ambapo mkuu wa mkoa wa Singida Peter Serukamba amezindua miradi miwili ya maji ya kata za Mtunduru na Ilisia jimbo la Singida Magharibi yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 740. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa miradi hiyo, RC Serukamba ameyasema haya.
Ndugu wananchi wa Ilisia, tuulinde mradi huu, tulinde mabomba yetu, tulinde miundombinu ya mradi huu ili uendelee kutusaidia kwa muda mrefu ujao. Lakini pia Rais anahangaika na kuondoa umaskini wa watu. Ndugu mwenyekiti, ukitaka kuondoa umaskini wa watu, kwa watu wa Ilisia ni wakulima. Lazima wahakikishe wanalima kisasa. Lakini wanalimaje kisasa wapate tija? Cha kwanza, Rais anagawa mbegu almost sawasawa na bure. Kama kilo 2 dukani ni 70,000, hapa analeta mbegu kilo 2 ni 10,000. Maana yake Rais ametoa 60,000 kwa ajili ya kuwasaidia wakulima hawa waweze kulima mashamba makubwa zaidi. Lakini sio hiyo tu, ameleta mbolea ya ruzuku kutoka 140,000 mpaka shilingi 70,000. Hili ni jambo kubwa. Huyu ni mtu anayehangaika na kuondoa umaskini wa watu. Namna bora ya kufanya ni nyie sasa, ndugu wananchi, mfanye kazi kwa bidii, mwende mashambani, muongeze maeneo ya kulima ili tuweze kupata kipato, na kwa sababu hiyo tutajiondolea umaskini kwa watu wetu. Sio hiyo tu, ili msipate tabu na watoto wenu, darasa la kwanza mpaka kidato cha sita elimu ni bure. Usije ukasema hela haitoshi siwezi kulipia, na walipieni. Yote haya yanafanyika katika awamu hii ya sita. Ndugu zangu wa Ilisia, tumshukuru sana Mungu. Tuna rais huyu anayefanya kazi kubwa sana kwa ajili ya maendeleo ya watu. Analeta umeme vijijini, anafanya barabara vijijini, anafanya kwenye kilimo. Yote haya yanafanyika wakati huu. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, na sisi tuwe watu wa shukrani. Mwaka 2025 itakuwa ni zamu yetu kumshukuru Rais Samia. Si ndio kweli jamani? Lazima tumpe shukrani zetu kwa kazi kubwa hii anayoifanya. Na sisi wasaidizi wake, kazi yetu ni moja tu, kusimamia miradi hii ili wananchi muweze kufaidika nayo. La kwangu la mwisho, ndugu mwenyekiti, nikuombe sana. Ndugu wananchi, niwaombe sana. Nataka nitakapokuja mara ya pili kuzunguka mradi huu kuwe kuna msitu, tupande miti ya kutosha, tulinde chanzo hiki. Ni maelekezo ya Rais, lazima tulinde vyanzo vya maji. Tunavilindaje? Ni kwa kupanda miti.
Mradi ulikuwa miezi 6, tukaongeza muda kidogo ili tupate ubora wa mradi kulingana na hali ya hewa na eneo tulilopo. Leo tunamshukuru Mungu, mradi huu umekamilika, na kama alivyokwisha kusema mwenyekiti wa halmashauri, tumefika hapa zaidi ya mara 4 kukagua, kujiridhisha. Milioni 341 thamani yake ya fedha inaonekana. Na leo wananchi 3800 na kitu wanakwenda kunufaika na mradi huu mkubwa wa maji. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi kazi yetu ilikuwa ni kusimamia, kuhakikisha mradi unakamilika, wananchi wanachota maji. Wote kwa pamoja tunaungana katika kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan.
Wakati tumepata magonjwa ya corona, nchi nyingi za Afrika zilikwenda kuchukua msaada, mikopo rather, kule IMF, kwenye taasisi za kifedha za dunia. Sisi tulikuwa watu wa mwisho kuchukua zile fedha, na fedha zile ilikuwa kwa ajili ya kushughulika na gonjwa la corona. Nchi nyingi walinunua barakoa, walinunua madawa, walinunua vifaa tiba, zilienda zaidi kwenye Wizara ya Afya. Rais Samia, kwa sababu ya hiyo, ndio maana nimesema nchi hii ina bahati sana, akasema ugonjwa huu unahitaji kila siku tunawe. Akajua nchi yake hatuna maji, watu wananawaje sasa? Akawaomba, mimi naomba fedha hizi nizipeleke kwenye Wizara ya Maji. Fedha zingine akasema lazima watu wetu waweze kuwa na elimu, wajue, kwa sababu ukishakuwa na elimu utajua namna kujikinga. Sasa fedha zingine naomba nipeleke kwenye elimu, fedha zingine kwenye kilimo. Unaweza ukaona sasa zilizokuja kwenye maji, pamoja na miradi hii ya maji ambayo tumetekeleza, lakini akafanya uamuzi mkubwa sana, akanunua gari kubwa ya kisasa yenye mashine ya kuchimbia visima. Kila mkoa ukapewa gari moja. Leo naomba niseme tumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Tayari gari ile imeshafika Singida, inachimba visima na imeanza na wilaya ya Singida DC. Tunavyoongea leo tumeshachimba visima vitatu. Kwa maana yake vijiji vitatu tunatatua tatizo la maji. Ni matarajio yangu sisi viongozi tutaisimamia hiyo gari, hiyo rigi ya kuchimba, ili ninayo hakika tunapofika 2025 kila kijiji cha mkoa wetu kitakuwa na maji.
Leo mimi nina jambo moja, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ambalo ningependa nizungumze na wananchi na wewe unisaidie kulisisitiza, kwa kuwa wewe ndiye kiongozi wetu mkuu kwenye mkoa huu. Ndugu zangu, mradi huu una zaidi ya thamani ya shilingi milioni 300. Nyote mnaelewa tumekuwa na changamoto ya utunzaji wa vyanzo vyetu vya maji, lakini utunzaji wa miundombinu yetu ya maji. Jana tulifanya kikao, uongozi wa chama, kijiji, jumuiya ya watumia maji, na tukabaini, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumekuwa tuna hujuma kwenye mradi wa maji hapa katika kata hii ya Mtunduru. Kwa mfano, tuna DP yetu inayokwenda kule Msingilimu, walitoboa, watu walienda wakatoboa na misumari, maji yakifunguliwa maji yanatoka nje. Tulichofanya ni kusitisha kuyapeleka maji kwenye ile DP. Lakini ndani yake pia wako watu ambao nadhani hawafurahishwi na kazi kubwa inayofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Wamekwenda wamekata kipande cha bomba huku na huku, wakachukua cha katikati, wakaenda nacho kule Maswea, wakakitupa huko, wakakitelekeza huko. Sasa tukakubaliana jana, kwa kuwa leo tunauzindua mradi huu, niwaombe sana wananchi, hakuna kitu kimetuuma roho kama wale waliokata kipande hiki kutokutambuliwa na kutokujulikana. Unajua mtu mpaka akate kipande ni mchakato, akate huku, akate na huku, aondoke nacho. Alafu tunasema hatumuoni huyo mtu, hatumjui. Lakini wale waliokwenda kule Msingilimu na kutoboa lile bomba matobo matobo, hatuwezi kusema hatuwaoni, hatuwajui. Miradi hii ni ghali sana. Leo tumezindua, amekuja mkuu wa mkoa. Wananchi tusilaumiane, naomba sisi tuwe walinzi wa miundombinu yetu hii.
Nimepewa taarifa kwamba watu wa Mtunduru wanasema maji haya sio matamu, kwamba kuna watu wana visima vyao vina maji matamu zaidi. Mimi hilo sina ugomvi nanyi, lakini wanaokuja kuchota waacheni. Na kwa kweli wakikata mabomba, watu wa kwanza tutakaoshughulika nanyi ni wale wenye maji yenu, maana nyie ndio mnashindana na sisi. Maana mwananchi wa kawaida simuoni anaenda kutafuta jembe, kutafuta panga, kukata bomba, hayuko huyo mwananchi. Atakayefanya hivyo ni wale tu ambao wanawaambieni maji haya sio matamu, njooni mchote kwetu. Kwa hiyo inabidi akate, muone maji hayapo ili muende wapi? Kwake. Huyu ndio mshindani wetu, sisi tutashughulika naye. Ambapo maji yatakatwa, mabomba yataibiwa, watu wa kwanza ambao itabidi watusaidie upelelezi ni nyie wenye maji, sababu nyie ndio mnashindana sisi, si ndio kweli jamani? Kwa sababu hamtaki watu wapate maji ili waje kuchota kwenu, si ndio? Kwa ili waje kwenu lazima wakose haya maji. Tumeelewana vizuri jamani? Kwa mwende mkawaambie kijijini wale wenye visima vyao vya asili kwamba mkuu wa mkoa anasema ikitokea sehemu yote miundombinu imeibiwa, imeharibiwa, watu wa kwanza watakaotusaidia upelelezi ni nyie wenye visima vyenu, kwa sababu nyie ndio washindani wetu, si ndio kweli jamani? Naomba mnielewe vizuri sana, mpeleke ujumbe huo kwamba hatumlazimishi mtu kuja kuchota maji hapa, la hasha. Serikali imeleta umeme, kuna mtu ameshikiwa shati aweke umeme? Sio lazima. Lakini jukumu la serikali yoyote duniani ni kuwapelekea watu huduma. Mtu akiikataa huduma wala sio tatizo, si ndio kweli jamani? Tunajenga zahanati, Tunajenga hospitali, kwani tunakulazimisha uende ukatibiwe? Ukiamua kwenda kwa mganga wa kienyeji umeamua wewe, lakini usiwazuie hawa kwenda kutibiwa. Maisha ni kuchagua, si ndio jamani? Tunajenga shule za sekondari, shule za msingi. Kwenye shule ni lazima mtoto mpeleke, kwa sababu mtoto huyu mdogo hana uamuzi juu ya maisha yake. Kwa wewe mzazi ukikataa kumpeleka shule, wewe tutashughulika na wewe. Angekuwa mtoto ana akili akakataa kwenda shule, tusingehangaika naye, watu tusingehangaika naye mzazi, kwa sababu ana akili tayari. Kwa kwenye shule tunawaomba lazima, yenyewe ni lazima watoto waende wapi? Shule. Tukikwambia ukalime, ukaamua usilime, wala wewe sio mgomvi wetu, si ndio kweli jamani? Mwenyewe umeamua hutaki kulima. Tumeleta mbolea ya ruzuku, umeamua hutaki kutumia mbolea, hatuwezi kupambana na wewe. Lakini serikali yote inayopenda wananchi wake inawaletea nini? Huduma. Sasa ni kazi yenu kuichukua hiyo huduma ama kutochukua. Sasa wale wanaochukua msiwachukie, msiwaseme, sio wameamua. Sawa jamani? Tumesema maji hapa, mmekaa wenyewe, mmepanga bei kwamba ukija na shilingi 100 utapata ndoo 3. Sawa? Kama wewe kwako ndoo 3 ni shilingi 1, sawa, si mshindani wetu, uza kwa shilingi 1, lakini usiharibu miundombinu yetu. Si kama naeleweka vizuri sana. Maisha mimi nasema siwalazimishi watu kuleta kunywa haya maji, lakini jukumu la serikali ni kuleta nini? Maji. Lakini sio lazima uyatumie, si ndio jamani? Kama una ya kwako, hapana, huwezi kuwa ugomvi huo. Lakini usimvuruge anayetumia haya maji. Rais wetu anafanya kazi kubwa sana. Ndio maana unaweza kuona kwenye kata hii peke yake tumeambiwa fedha kwa miaka huu 1.5 amekuwa madarakani imekuja bilioni 1. Kwenye elimu, kwenye afya ni fedha nyingi sana. Kwenye maji analeta umeme, tunajenga barabara. Yote haya ni rais anayetaka kubadilisha maisha ya watu. Huwezi kubadilisha maisha ya watu bila kuwaletea huduma bora. Tumesema yamekuja maji, tumeruhusu kila mtu apeleke nyumbani kwake. Ukipeleka nyumbani kwako, unajua ukishakuwa na maji nyumbani huhitaji kuwa na ndoo nyingi. Tumeelewana? Inaweza hata kuoga, unaenda unaoga kama mvua hivi. Si umeamua? Hayo ndio maendeleo. Sio lazima kopo. Kwa mimi nawashawishi wenzangu tupeleke maji nyumbani. Mkishavuna, umepata fedha nyingi, peleka maji wapi? Nyumbani. Lakini waombeni sana tulinde mradi huu. Muwe raia wema, tuipende nchi yetu.
Katika hatua nyingine, mkuu wa mkoa wa Singida akiendelea na ziara yake mkoani humo, Peter Serukamba amekagua na kuzindua mradi wa maji katika kijiji cha Mitula ambao umegharimu zaidi ya shilingi milioni 300. Akizungumza na wananchi wa kijiji hicho, RC Serukamba amefunguka na kusema haya.
Nataka nitumie nafasi hii kuwaomba watu wa RUWASA mniletee kila wilaya, nadhani meneja wa RUWASA mkoa unanisikia. Nataka siku ya Ijumaa niwaone mje ofisini kwangu na watu wako wote wa wilaya, na kila wilaya ije iniambie wilaya yake ina vijiji vingapi, vijiji vingapi vina maji na vijiji vingapi havina maji, ili sasa zile gari zetu na mitambo yetu tusijikute inaenda kuchimba kule ambako wana maji mengine tayari. Tutumie to take stock, tujue kwenye wilaya ya Singida labda kuna vijiji 70, vijiji 50 vina maji, vijiji 20 havina maji, ili mitambo hiyo tuihamishie kwenye vijiji 20 ambao hakuna maji. Na niwaombe wanasiasa wenzangu, madiwani, mwenyekiti wa halmashauri, mbunge, kwenye swala la visima vya maji tuangalie wale ambao hawana, tusiangalie kwa kuongezea. Mimi nimekuwa mbunge najua, nimekuwa diwani najua, Kila mtu anapenda kuvutia kwake. Nataka tutumie mashine hizi kutatua matatizo ya maji kwenye mkoa wetu, ili ikiwezekana, na naamini itawezekana, tunapofika 2025 sisi pamoja ilani nisema 85%, sisi tu tumefika 100% kila kijiji, na hili linawezekana. Na la pili, niwaombe RUWASA, hebu nipekee salamu kwa waziri wa maji kwamba umefika wakati miradi yetu hii midogo midogo ya vijijini tufanye kwa force account. Tutaenda haraka, lakini tutafanya kwa uhakika. Muda hautusubiri sana. Kwa hiyo nikuombe tuonane Ijumaa, mniletee. Nataka kujua kila wilaya vijiji vingapi vina maji, ngapi havina maji, ili tupange programu nzuri ya matumizi ya mtambo wetu huo wa kuchimba visima.